Ninawasalimu wapenzi watazamaji, hamjambo popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninaomba radhi kwa kuweza kubadilisha studio tena, kwa sababu ukiweza kuangalia hapa sio pale ambapo tumekuwa tukiundia video zetu. Niligundua kwamba kuna mashabiki zetu ambao wana complain kwamba kuna some echo sound, so imebidi nihame pale nipaache nikuje mahali kwingine, but in the same building, nione ukarabati ambao tutafanya pale ili tuweze kumaliza echo sound. Unajua echo sound sometimes inaudhi, ninaomba msamaha kwa hilo. Wapenzi watazamaji, Martha Koome sasa hivi yuko kwenye matatizo. As we speak, kuna kesi mbili ambazo zinamtaka aweze kung'atuka mamlakani. Mnamo mwaka 2022 kipindi tulipoweza kupiga kura, Chebukati akatangaza William Ruto kama mshindi wa kiti cha uraisi. Raila Odinga hakuweza kuridhika na matokeo yale. Kwa hivyo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mzima ukaweza kukata kesi katika mahakama ya upeo, yani Supreme Court. Lakini sasa baada ya kusikiliza ile kesi, Martha Koome aliweza kuwakasirisha Wakenya as we speak. Let the truth be said. I do interact with Kenyans. Martha Koome aliweza kuwakasirisha wananchi kutokana na maneno ambayo aliweza kutumia kipindi ambapo alikuwa anatupilia nje kesi ya muungano wa Azimio. Ulisikia akisema kwamba kesi ya Azimio ilikuwa ni hot air, wild goose chase, vitu mambo kama hayo. Aliweza kutumia maneno terminolojia ambazo ni mbaya. Kwa hivyo Wakenya wengi wakaanza kusema kwamba kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anatumia maneno mengi ang'atuke mamlakani. So kuna kesi ambayo imeweza kufikishwa mahakamani na Wakenya wameweza kushangilia. Wacha nikuambie, tuko na watu watatu, watu wawili katika taifa letu la Kenya, wakipatwa na matatizo wananchi wanafurahia. Mtu wa kwanza ni Martha Koome, mtu wa pili ni William Ruto. Martha Koome akipata matatizo ama kesi yoyote ikimwingilia, Wakenya wanafurahia. William Ruto akiingia kwenye taabu, Wakenya wanafurahia kutokana na jinsi ambavyo anaongoza vibaya taifa letu la Kenya. So wapenzi watazamaji, kuna kesi ambayo imeweza kufikishwa mahakamani na mwanamke mmoja ambaye ni wakili akisema kwamba Martha Koome aliweza kudanganya kipindi ambapo alikuwa anapigwa msasa, yaani alikuwa vetted kuweza kuingia mamlakani kama jaji mkuu mpya. So according to this lady mwenye ameweza kufikisha kesi mahakamani, anasema kwamba Martha Koome should justify her claims or else she gonna take a legal action against Martha Koome, because tunaambiwa kwamba a Kenyan woman who claims to be one of the founding members of the Federation of Women Lawyers FIDA Kenya has issued a 7-day notice to Chief Justice Martha Koome demanding the correction of what she claims to be false information that was submitted about the top judge during a vetting for the current position. In a letter dated September 3rd, CJ Koome, in a memorandum submitted by FIDA before the National Assembly, was accused of erroneously stating in her resume that she served as the federation's vice chairperson from 1996 kuniradhi to 1998. However, the women refuted FIDA's claim, stating that she rightfully held the federation's vice chairperson during the said period. According to the complaint, during her tenure, she served with dedication and honor. She also said she undertook all vice chairperson duties and responsibility, including attending council meetings. So, kulingana na huyu mlalamikaji mwanamke ambaye ni wakili lawyer, anasema kwamba kipindi ambapo Martha Koome alikuwa anapigwa msasa kuwa jaji mkuu wa taifa la Kenya, aliweza kudanganya kwamba alikuwa msaidizi wa mwenyekiti katika shirika la akina mama ambao ni mawakili kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 1998. So huyu mlalamikaji sasa anasema kwamba kipindi hicho cha 1996 up to 98 yeye ndiye alikuwa vice chairperson. Alafu Martha Koome akaweza kudanganya kwamba kipindi hicho yeye ndiye alikuwa vice chairperson. Kwa hivyo yeye anasema kwamba Martha Koome aliweza kuforge, aliweza kuunda makaratasi gushi ndiposa akaweza kupata kazi ya jaji mkuu. Nikiweza kumnukuu huyu mlalamikaji anasema hivi: our client, who is a founder member of FIDA K, participated in the council election of 1996 and was elected as the vice chair of the council of your reputed organization, read part of the notice addressed to CJ. Our client legitimately believes that according to records, you ought to know that Chief Justice Koome did not serve as a vice chairperson of FIDA Kenya for the period of 1996 to 98. She further claimed that Martha Koome could have conspired with other leaders within the federation to falsely records to indicate CJ Koome was the vice chairperson of FIDA. So kulingana na huyu mlalamikaji anasema kwamba Martha Koome huenda aliweza kuunda njama na baadhi ya wanakundi la FIDA wakaweza kuunda certificate ambayo ni ya gushi, wakaweza kuunda certificate ambayo ni ya ukora kwamba Martha Koome alikuwa ni deputy chairperson wa FIDA. While issuing the ultimatum, the lawyer noted that should CJ Koome fail to correct the information, then she will be forced to take a legal action. The demand letter comes 3 years after Martha Koome took over offices of the country's first female Chief Justice. She was later sworn into office in May 2021. So, Martha Koome yeye ndiye mwanamke wa kwanza hapa nchini kuwa Chief Justice, hatujakataa. But now huyu mlalamikaji anasema kwamba hakuweza kupata ile afisi kwa njia ambayo inahitajika, bali aliweza kuunda nyaraka, document ambazo ni fake, ndiposa akaweza kupata ushindi. So ladies and gentlemen, kama Martha Koome ana forge documents anapata kiti cha CJ, what makes you think that Martha Koome, she did not forge the ruling she delivered in 2022 September against Azimio? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kukubali kwamba Martha Koome hakuweza kudanganya kabisa katika uamuzi ambao aliweza kuutoa kwamba William Ruto ndiye aliweza kushinda, Raila Odinga akabwagika bwagu bwagu? Unajua Wakenya pamoja na muungano wa Azimio wamekuwa wakimkashifu Martha Koome kutokana na maamuzi ambayo anayatoa katika mahakama kuu hapa nchini, Supreme Court, mahakama ya upeo. Wakenya pamoja na viongozi wamekuwa wakisema kwamba Martha Koome anatoa maamuzi kama mtu mwenye hakukuwa qualified kukuwa jaji mkuu. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa kama Martha Koome anaunda makaratasi gushi, anaingia afisini, ni kitu gani ambacho kinakudanganya uweze kukubali kwamba hakuweza kuunda ripoti ambayo ni ya gushi na kumtangaza William Ruto kama yeye ndio mshindi? It is high time now we scrutinize the documents of Martha Koome. It is high time now we scrutinize the documents of some leaders in Kenya. Because some leaders unapata kwamba wanadanganya walifanya kazi mahali fulani, ukijaribu kuangalia unakuta kwamba hicho kitu hakuna, ni ukora mtupu. What is your take, ladies and gentlemen? Juzi kesi nyingine iliweza kuwasilishwa mahakamani ikitaka Martha Koome aweze kutoka mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba jinsi ambavyo anaamua kesi, haamui kesi kama mtu ambaye ni professional. Anaamua kesi kama mtu ambaye yuko na grudge. Ananunuliwa ndiposa anaweza kuamua kitu fulani. What is your take? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele, zidi kushare contents zetu kuelekea kwa grupu 1 2 3. See you in the next video. Asanteni sana.